Mkurugenzi wetu wa ufundi Paul Matthew Chache ameelezea namna ambavyo Yanga Soccer School inakwenda kutengeneza mahaba ya mtoto na mchezo wa mpira wa miguu. Unajua, unaweza ukawa una mtoto nyumbani anapenda mpira, lakini ili aupende zaidi mpira ni lazima auelewe huo mpira na awe tayari kujifunza kwa kupata mafunzo sahihi ya kimpira aweze kuendelea. Kwa hiyo ndio jukumu kubwa ambalo Paul Matthew na jopo lake la wataalamu kutoka nje watakwenda kuwasaidia watoto wetu kupitia Yanga Soccer School waweze kudevelop na kuwa wachezaji tayari kuingia kwenye professional football. Sio una la kuongeza umeniambia?
Young African Sports Club is gender sensitive. So the Yanga Soccer Schools is open to boys and girls. We all know that women's soccer today is very popular at its peak, and you can also have a career. So we are gender sensitive to all the parents out there, guardians out there, girls and boys. Your girls are welcome. Thank you, Ali.
Sio ameongezea hapo kwamba Yanga Soccer School itadili na watoto wa kiume na wasichana. Yaani kama una binti yako nyumbani, mtoto wako ana miaka 11 chini, 13 kushuka chini, 15 kushuka chini, na unamuona unataka awe kama Aisha Masaka. Unataka mtoto wako afike acheze mbali. Ni binti nyumbani unamuona anapiga piga sufuria pale, anapiga piga nini vibakuli pale, unaona kuna mchezaji hapa. Sasa walikuwa hawapati majibu wazazi, mtoto wangu wa kike akiwa anapenda mpira nafanyeje? Inabidi nisubiri mpaka baadaye kamaliza ndo Yanga Princess JKT wamuone aanze kucheza. Na ukiangalia hata makocha ya national team sasa hivi wanapata kazi kubwa kufundisha mabinti zetu mpira wakiwa kwenye level ya kushindana. Kwa hiyo Yanga Soccer School inakwenda pia kumpa msaada mtoto wako wa kike hapo nyumbani. Mlete hapa katika umri huo mdogo, atafundishwa mpira. Akishafika miaka 15, miaka 15 kwa jopo la wataalamu hawa ambao tuko nao. Na hapa mwanzoni CEO aligusia habari kubwa kwamba miongoni mwa wageni waalikwa wa siku ya uzinduzi wa Yanga Soccer School ambayo itafanyika siku ya Jumamosi inshallah, Jumamosi hii inayokuja hapa, atakuja kutuelezea vizuri hapa mkurugenzi wa mashindano itafanyika wapi na taratibu zikoje kwa watu kwenda pale kupeleka watoto wao. Lakini mgeni mwalikwa ambaye tumemwalika na ambaye tunakwenda kufungua naye mahusiano ya kuliendeleza hili jambo ni Pitso Mosimane, kocha mkubwa zaidi barani Afrika, kocha ambaye kashafanya makubwa zaidi barani Afrika, kashafundisha vilabu vikubwa barani Afrika, kashatoa wachezaji wengi ambao wamekuwa wachezaji wakubwa barani Afrika. Na kama haitoshi, Pitso Mosimane yeye alitutangulia sisi, tayari anayo Pitso Soccer School kule South Africa na inafanya vizuri. Kwa hiyo tumemwalika kwanza kushiriki na sisi kwenye uzinduzi siku ya Jumamosi. Lakini namba mbili ni kuchota pia na maarifa ambayo yuko nayo ambayo ameyatumia kusaidia kwa kiasi kikubwa maendeleo ya mchezo wa mpira miguu pale South Africa kuanzia kwenye level ya vijana. Kwa hiyo ni fursa kubwa kwa wazazi na walezi kuleta watoto wao Yanga Soccer School kujifunza mpira. Mimi binti yangu anaitwa Sharifa. Hii ni iwe anataka iwe hataki, mimi nitamchagulia ndoto, atajiunga Yanga Soccer School Sharifa. Na sasa hivi nitaanza kumuita Sharifa Pele. Nianze kumjaza sumu. Tamleta kwa sababu ni fursa ambayo ningetamani mimi, Mungu amenijalia binti kwanza. Sijui inakuwaga vipi na hii technically mtoto wa kwanza anaanzaga mwanamke. Sijui inakuwaga vipi hii. Mtakuwa mnanielewa wenzangu, lakini ndoto zangu ambazo nilitamani, mtoto wangu wa kiume angecheza mpira, kumbe sasa hivi dunia mtoto wangu wa kike anaweza kuzitimiza. Mimi kama baba Nikawa nipo kwenye TV namuona Sharifa Kamwe anakitwanga pale. Very nice, na enjoy. Hivi unafikiri mzazi saizi wa Aisha Masaka anajisikiaje? Mtoto wake yuko Brighton. Guys, anacheza Brighton, ligi kuu ya wanawake Uingereza huko. Brighton. Na ukiangalia njia ya mtoto wa kike na mtoto wa kiume kwenye kutoboa, kama ya kike imenyoka nyoka hivi kufika huko Ulaya haraka. Sharifa Kamwe atacheza ndiki na atakuja Yanga Soccer School. Na nyie waandishi, watu wazima hapa wote nyie mna mwisho wa mwezi kupeleka huduma mahala. Leteni watoto wenu Yanga Soccer School. Awe ni binti awe ni wa kiume, mleteni ajifunze mpira. Miaka 17 ambayo wewe ungeanza kupambana naye umlipie ada mpaka shule amalize, miaka 17 amekuja Yanga Soccer School, boli imo, anajisomesha, anamaliza na anakulea na wewe mzazi. Raha iliyoje hiyo kenge. Unaanza kulelewa na mtoto wako miaka 17. Safi. Kupitia mpira. Mpira ni ajira kubwa ambayo imesaidia vijana. Nicho nagusia Paul Matthew hapo. Lazima tupeleke mahaba kwa watoto na technically tuwaandae wawe vizuri. Kwa hiyo ni fursa kubwa ndugu zanguni ambao mnanisikiliza, na Yanga imefungua hii shule maalum kwa ajili ya kutoa elimu hii na wataalamu tumewaleta kutoka nje. Paul Matthew atawaleta hapa. Kwa hiyo sio tena sio shule, ni shule kweli ya football. Sasa nimkaribishe mkurugenzi wetu hapa wa mashindano aweze kutupa sasa taratibu. Uzinduzi unafanyika wapi, kuanzia saa ngapi, taratibu kutaka kuleta mtoto wako ajiunge na Yanga Soccer School unafanyaje? Si ndio bwana? Maana watu wako excited sasa, mimi kama mwanangu aende, taarifa anakuja nayo Ibrahim Mohamed hapa kwa kina. Pay attention, tumsikilize kwenye taarifa sahihi jinsi ya kumleta mtoto wako kujiunga na Yanga Soccer School. Karibu Ibrahim.
Asante sana. Habari za asubuhi. Awali ya yote niwashukuru sana kwa kufika, lakini pili, sichukue muda mwingi, hali niende moja kwa moja kwenye jambo la msingi. Yanga Soccer School itakuwa na ada na ada yake ni nafuu, ni shilingi 600,000 kwa mwezi wa kwanza, na hiyo 600,000 imebeba shilingi 50,000 ya fomu ya usajili, imebeba 150,000 ya vifaa ambavyo tutampatia mtoto. Vifaa nazungumzia jezi zote tatu za Young Africans za msimu huu ambavyo ndio sare zetu tutakazokuwa tunatumia, lakini pia ada ya mafunzo shilingi 400,000. Baada ya kulipia 600,000, mzazi utakuwa unalipia shilingi 400,000 kila mwezi, na akilipa kwa mkupuo labda miezi 6 tunakuwa tuna discount. Lakini pili, mahali ambapo Yanga Soccer School itakuwa inafanya shughuli zake, tutakuwa tunatumia Muhimbili Cricket Park. Pale kuna viwanja vya Speed Sports karibu kabisa na shule ya Tambaza, barabara ya Umoja wa Mataifa, United Nations Road. Na hii ni kwa kategori zote za umri ambazo zimetajwa kuanzia chini ya miaka 13, 11, lakini pia 15. Na wapi fomu zinapatikana? Fomu zinapatikana hapa makao makuu ya club Jangwani, katika ofisi ya mashindano, lakini pia ofisi ya ufundi. Fomu hizo zitakuwa zinapatikana na baadaye zitaanza kupatikana online muda mchache kuanzia leo. Pili, tutakuwa na mratibu wetu ambaye kama mzazi anahitaji kupata mawasiliano yake, taratibu za kujiunga, anaitwa Matilda, na naomba nitaje namba yake hapa.
Ruksa.
Namba yake ni 0673 068 839. Naomba nirudie hiyo 0673 068 839. Huyu bibie ndiye mratibu wetu na atakuwepo muda wote kukusaidia mzazi kufahamu Ukubwa wa Yanga Soccer School, gharama zake. Kama hapa kuna jambo limekupita kidogo, mratibu wetu yuko anapatikana masaa 24. Unaweza ukampigia katika hiyo namba niliyoitaja na yeye atakupa mwongozo na taratibu zingine zote ambazo utazihitaji kuzifahamu. Na uzinduzi tutazindua tarehe 15 mwezi huu wa 11 katika viwanja hivyo hivyo vya Muhimbili Cricket Park, Speed Sports pale United Nations Road, kuanzia saa 3 asubuhi Jumamosi hii, kuanzia saa 3 asubuhi. Kwa hiyo nyote mnakaribishwa sana, mfike mjionee hiki kinachozungumzwa ndio uhalisia wa mambo. Asante sana.
Dar es Salaam ina senta ya kwanza, the more tunakwenda ndivyo tunavyozidi kuongeza hizi senta hapa Dar es Salaam, na zitatoka pia nje ya mkoa wa Dar es Salaam kusambaza Yanga Soccer School Tanzania nzima. Hili la kwanza. Lakini la pili, tunafahamu ziko shule binafsi na ziko shule za serikali ambako labda hawa watoto wanapata muda wa kucheza mpira huko mashuleni. Hii jopo letu la wataalamu litakuwa na siku maalum pia za kutembelea hizi shule. Mbande Primary School, sijui Kigamboni Secondary School, Mvuti. Jopo la wataalamu litakuwa lina special program ambayo hiyo tunatembelea huko mashuleni kuzungumza na wale walimu wa mipira ambao wanafundisha vipindi vya football pale, na sisi kupata muda wa kufundisha kidogo kwa hao watoto. Hiyo ni special program tutakuwa tunatembelea mashuleni. Sasa kule mtoto akivutiwa atakuja kukwambia, baba, bwana, nimefundishwa na Paul Matthew mpira nimeuelewa, naomba nikajiunge Yanga Soccer School. Kwa hiyo tutaisambaza hii elimu ya mpira kwa uwanda mkubwa sana.